Tu tutaenda kuingia mwaka mwingine, tutamshukuru Mungu. Tumejengwa kwa neno zuri la Mungu, tumeimarishwa imani zetu, ili tunapoenda kuanza mwaka tuanze vizuri na Mungu tukiwa tumekamilishwa kabisa. Kwa hiyo tunataka kuupokea mwaka baada ya dakika chache tu kama moja. Tutapokea mwaka kwa shukrani kubwa kwa kumshangilia Mungu aliyetuvusha mwaka. Saa yetu imefika, hebu mshangilie Bwana. Tunavuka mwaka, tunaenda na Bwana. Uso wa Bwana utembee nasi, uso wa Bwana utembee nasi, macho ya Bwana yatembee nasi. Tunaenda pamoja na Mungu aliyetuepusha na mabaya kwa namna ya pekee sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndugu zangu, sisi sote tumeshuhudia ya kwamba kipindi tulichokipitia hakikuwa kipindi cha kawaida, lakini kimekuwa ni kipindi kigumu kwa namna fulani kwa taifa letu. Lakini tunamshukuru Mungu sana, ametusaidia. Kwa hiyo tunachotamani sasa tunaposherehekea mkesha wa mwaka huu, tunaomba Mungu, tuombe Mungu ili nchi yetu iendelee kuwa salama. Nchi ikiendelea kuwa salama, tunapata nafasi ya kumwabudu Mungu. Tunapata nafasi ya kuzilea familia zetu kwa pamoja. Nchi ikiendelea kuwa salama, tunapata nafasi ya kufanya mambo mengi, maendeleo yetu binafsi, lakini hata na maendeleo ya nchi kwa ujumla. Kwa hiyo tunahitaji kumwomba Mungu ili nchi yetu iendelee kuwa salama. Wewe kama mtu wa Mungu, tunaposherehekea mwaka mpya, hebu tuendelee kuomba kwa usalama wa nchi yetu. Amen. Na ninaamini katika hayo tunatoa shukrani kwa jitihada zinazoendelea kufanyika za kutafuta amani, na mimi niseme kama kanisa tuunge mkono juhudi za kutafuta amani.
Kipekee namshukuru Mungu kumsikia mchungaji wangu na askofu wangu wa kanisa letu la International Evangelical Assemblies of God kuzungumzia kuhusu amani ya nchi hii. Mwaka 2025 umekwisha. Ni kweli alitusibu mambo mengine ambayo hayakuwa mazuri, lakini kulingana na jinsi alivyoongea mtumishi wa Mungu kwamba tuiombee nchi, na sisi kama waumini tutazidi kuiombea nchi ili mwaka 2026 hakika tuone uwe mwaka wa baraka, usiwe mwaka wa kurudia yale mabaya ambayo tumeyaona mwaka 2025.
Kwa majina yangu mimi naitwa Sylvester Kahema, ni muumini wa kanisa hili la International Assemblies of God lililopo hapa mjini Shinyanga. Mtumishi wa Mungu Pastor David Elias Mabushi ameishukuru serikali kwa kuweza kuilinda amani, na tunaendelea na amani mpaka mwisho tumevuka, tumefika mwaka 2026. Lakini kwa sisi waumini tunasema kwamba na sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu tuliomba kwa ajili ya amani ya nchi hii na amani ya nchi hii inaendelea.
Majina yangu naitwa Elizabeth Mahagi. Ninamshukuru Mungu kwa kupokea mwaka 2026. Namshukuru Mungu kwa habari ya neno alilotufundisha mtumishi wa Mungu kwa habari ya kuiombea nchi yetu. Nchi yetu iwe na amani, nasi tumepokea kwa furaha na kwa amani, na tunaendelea kushikilia huu ujumbe aliotupa kwa habari ya kuiombea nchi na kuendelea kuidumisha amani. Tumepokea kwa furaha na kwa amani, na tutaendelea kumsihi Mungu kuitunza amani ya nchi yetu, maana hiyo ndio tunu yetu.
Kwa majina naitwa Haruni Muna Mguna, ni mkazi wa Shinyanga mjini, naabudu katika kanisa la kambi ya Waebrania. Leo usiku tunasherehekea mwaka mpya wa 2026 na tunawatakia Watanzania wote kufurahikia mwaka 2026 uwe mwaka wa amani ambaye tunaitaka. Unajua nchi yetu ya Tanzania ni nchi ambaye iko kwenye amani. Tunawaomba viongozi wetu pia waendelee kutusikiliza sisi wananchi katika nyanja mbalimbali, ushauri tunakopita watusikize. Pia tunashukuru sana kwa ajili ya mchungaji wetu ambaye mchungaji wa David Mabushi ambaye anaendelea kutuongoza na kutufundisha mafundisho ya kumtukuza Mungu kwa ajili ya nchi yetu na kuliombea taifa letu. Na pia tunavipongeza sana vyombo vya usalama, vimesimamia vizuri kutulinda. Kwa hiyo ushauri wetu tunasema waendelee kutulinda ili nchi yetu iwe na amani na tuendelee kuitunza tunu hii katika taifa letu. Mungu atusaidie. Na sisi wazazi tunatakiwa tuwalee vijana wetu katika maadili mema ili waweze kuleta tija katika taifa letu. Na maana hawa vijana ni tunu la taifa pia, kwa sababu hawa vijana tunawategemea katika taifa la kesho. Kwa hiyo tunatakiwa tuwalee ili kuwaepusha na uvutaji wa bangi, madawa ya kulevya na tamaa mbalimbali. Kwa hiyo hayo tunaomba wazazi wayatimize.